Karibu mpendwa mtazamaji, Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatenda yaliyo makuu kwa jina la Yesu Kristo. Kama ilivyo kawaida, ni mchungaji ama mtumishi wa Mungu Pastor Boniface Muyale kutoka utume wa Shiloh Pentecostal Worship Center. Naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Nimeshukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia ama kunifuatilia mafundisho ambayo yanaendelea nayo ya kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu, na naamini ya kwamba hakika unaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu Jehova, hakuna aliye kama wewe. Naamini ya kwamba hakika mtakatifu wa takatifu, jina lako lina nguvu. Na kabidhi huyu mtazamaji mikononi mwako, endelea kumkuza Baba, ukamuinue, mtembelee kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Nakemea kila roho mharibifu, nakemea kila falme zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen, amen. Mpendwa mtazamaji, Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala. Na kukaribisha tena katika jina la Yesu Kristo. Sehemu iliyopita nilikuwa nazungumzia kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu na nikawa nazungumzia kuhusu uzito wake. Na mtumishi wa Mungu nilikuwa nakwambia kwamba kuhusu hizi vipawa, wakati umevipepa uwe mwangalifu sana, ni kwa ajili ya mwili ya Kristo. Na kumbuka tulipokuwa tukisoma sehemu iliyopita kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:28, na nataka nikirutie tu kifupi. Na maandiko yanasema hivi: na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza na karama za kuponya wagonjwa na masaitiano na maongozi za aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wanatafsiri? Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo na waonyeshani njia iliyo bora. Jina la Yesu libarikiwe. Kumbuka nilikuambia mpendwa mtazamaji ya kwamba wakati Mungu ameweza kukusaidia katika maisha yako, akakupatia hichi kipawa ama talanta, ukaipepa kama mtumishi wa Mungu, nataka ujue ya kwamba ni vizuri uwe mtu ambaye unatafuta kwanza uso wa Mungu. Sehemu iliyopita nilikuwa naonya watumishi wa Mungu kiburi, majivuno na kujiinua. Nikasema ya kwamba watu wengi wameanza vizuri na wanamaliza vibaya. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kiburi na kujiinua. Kumbuka nilikwambia kwamba kama utaweza kuombea mgonjwa, huenda umeombea kiwete akatembea, huenda umeombea kipofu akaona, huenda umeombea mwenye apati watoto akabarikiwa watoto. Kumbuka ni tunda tu la Roho Mtakatifu. Nilikuwa nakwambia mtumishi wa Mungu ya kwamba hiyo ndio wakati mzuri ya wewe kutafuta uwepo wa Mungu. Nikawa nazungumzia pia kuhusu wakati Mungu anakutumikia kuondoa kiburi maishani mwako. Na nikawa nasema kwamba watu wengi tumekuwa tukitumikiwa na Mungu, lakini inafika mahali tunaanza kurudi nyuma, kipawa kinaondoka ndani mwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutotafuta uso wa Mungu, kwa kutojali maombi. Kwa nini tuzuie wengine vipawa? Nilisema sehemu iliyopita kwamba kama Mungu anamtumikia mtu, anamuinua kanisani, huenda ni mwimbaji, huenda ni muombezi, wacha tukaweze kumkuza, tukaweze kuona kwamba Mungu anatenda kazi kani. Kwa hivyo naendelea na hiyo sehemu ya kwamba hizi vipawa Mungu alipeana kanisani vikaweza kusaidia kanisa. Hivyo vipawa Mungu alipeana kanisani vikaweza kupanua mwili wa Kristo. Sote hatufanani kama katika mwili, tuko na macho, tuna pua, tuko na masikio, tuko na mdomo, tuna mkono na tuko na miguu. Kila kiungo kina kazi yake. Na kwa hivyo hakuna kiungo ambacho kitaweza kufika mahali kikaweza kudharau kiungo kingine. Hivyo hivyo hata katika vipawa vya Roho Mtakatifu, mpendwa, ni kwamba Mungu anahitaji unapokuwa na hiyo vipawa, kipawa hicho kiwa ndani mwako, kiwa mchungaji pale kanisani, lea hivi vipawa vikaweza kufanya kazi. Sehemu nyingine ambayo nataka uweze kuiangalia ni sehemu pia ambapo ukiwa baba, nilikuwa nazungumza kwamba watu wengi ama watumishi wa Mungu hawana watoto ambao wanawaita baba zao ama watoto wao wa kiroho. Ni kwa sababu gani? Haulei watoto, haulei waimbaji, haulei waombezi. Kanisa litapanuka namna gani? Watu wa Mungu Watakuwa wanainuliwa namna gani kupitia katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, ni Mungu ambaye anaishi, ni Mungu ambaye anabariki na ni Mungu ambaye anainua. Ndiposa tunaona ya kwamba tuko na mtume, tuko na mwalimu, tuko na mwinjilisti na tuko na hii karama ambayo ni ya matendo ya mitume, ya matendo ya miujiza. Yule mtu ambaye anatumikiwa na Mungu akikuwekea mkono kwa sababu ana karama ya muujiza, wewe kiwete utatembea. Kuna yule ako na karama ya unabii akisimama. Kumbuka nilikukumbusha kwamba nabii anazungumza kwa niaba ya Mungu. Nabii anaongea kwa niaba ya Mungu. Kwa hivyo wakati anapozungumza kwa niaba ya Mungu, ni vizuri kanisa tuweze kuona kwamba Mungu anafanya kazi gani. Na wakati unapoangalia kanisa la mitume, Biblia inasema kwamba hawa mitume walipoingia katika maombi, waliporuhusu nguvu za Mungu kanisani, kwa hiyo ipata ya mitume, kanisa lilitembea, watu walifunguliwa, tunaona wagonjwa wakipona, tunaona watu wakiinuliwa, tunaona hakika uwepo wa Mungu ukitembea, tunaona watu wakiheshimu kanisa. Kwa sababu gani? Uwepo wa Mungu uko ndani na Mungu anafanya kazi. Kwa hivyo mpendwa, naamini ya kwamba unapoendelea katika haya mafundisho, nataka ujifundishe ya kwamba ni vizuri tutafute Mungu. Tutatafuta Mungu kwa njia ya aina gani? Wewe ni mtumishi wa Mungu, utatafuta Mungu akuelekeza na kukupeleka kiwango kingine namna gani? Jambo la kwanza ni lazima upende maombi. Maombi ni ufunguo wa kila kitu, mpendwa. Kama hautawahi penda maombi, inamaanisha kwamba safari yako itakwama njiani. Lakini kama unapenda maombi, hivyo kama kina Danieli, Biblia inasema Danieli walipenda maombi. Na wale watu wote walipenda maombi, Mungu aliwainua, wakatoka hatua ya kwanza, wakaingia hatua ya pili, wakatoka kwa hatua ya pili, wakaingia kwa hatua ya tatu. Kutoka kwa hatua ya tatu, wakaingia hatua ya nne. Kwa hivyo wewe ukiingia katika maombi, ukisama kwenye maombi, Mungu atakuwa anazungumza na wewe na hakika atakuinua. Tunaona hata Yesu mwenyewe. Maandiko inasema nini kuhusu Yesu akicha pale hapa duniani? Biblia inasema kwamba alipenda maombi. Alipenda maombi. Na maandiko anasema kwamba alikuwa anaamka asubuhi na mapema, nenda mlimani kuzungumza na Mungu kwenye maombi. Anapokuwa pale kwa maombi, maandiko anasema ya kwamba ndiposa Mungu alianza kumuinua katika hatua pata nyingine. Kwa hivyo nataka mtumishi wa Mungu upende maombi. Penda maombi, maombi ya kufunga. Yesu alizungumzia akasema namna hii haitawezekana isipokuwa katika kusali na kuomba. Wakati unapochukua hatua ya maombi katika kufunga, mpendwa, anaona Mungu akikuinua. Kwa hivyo naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu, ni Mungu ambaye anatawala, ni Mungu ambaye anatenda yaliyo makuu, na najua kwamba hakika atakubariki na kutenda yaliyo mema. Jambo lingine, wakati utakuwa unasoea maombi ya kufunga, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hii maombi ndaifanya namna gani? Haya maombi utaweza anza tu kwa njia rahisi. Utaweza anza maombi ya siku moja. Ukija soea siku ya kwanza, unakuja unajisoeza siku ya pili. Ukitoka kwa siku ya pili, unakuja kujisoeza siku ya tatu. Pole pole utaanza kusoea. Kuna watu wameomba, walianza siku moja mpaka wamesoea. Kuna watu tumekutana nao mlimani, wanakaa kwenye maombi siku hata 120 wakiwa wanatafuta uso wa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Usichoke kwenye maombi, na Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anaenda kutenda yaliyo makuu, na hakika atakupigania katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kumbuka pia kuna changamoto ambazo wakati unapokuwa katika maombi huwa zinaamka. Watu wengi wamekosa kupigana vita vya imani kwa sababu wakati majaribio inaamka, anaona kwamba pengine sasa hii asitaweza, anachokea njiani. Nataka nikwambie vita ni lazima upigane kama mtumishi wa Mungu. Pigana vita, penda maombi pale kanisani. Usiwe unaambia watu waende maombi na wewe mwenyewe uendi. Kwa mstari wa mbele, kama ni maombi ya kufunga, tangulia mbele. Unapotangulia mbele, unaenda kuinua hiyo church, kanisa linainuka. Na hakika utaona kwamba watoto wako wakikuwa katika njia ambayo ni mzuri, na itakuwa ni baraka katika jina la Yesu Kristo. Na hakika Mungu wetu ni mwaminifu. Tunda la Roho pia linakuja na mambo mengine. Tunaangalia hapa, inasema hivi kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:1 inasema, nichaposema kwa lugha sawa na tamu na sa malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu ufumao. Tena nichapokuwa na unabii na kujua siri zote Na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamiza mlima, kama sina upendo si kitu mimi. Haleluya! Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatawala, na wakati Mungu anatawala, hizo karama pia zinahitaji. Wakati umeokoka mpendwa, tembea katika tunda la Roho, na tunda la Roho alitembei na dhambi. Nataka nikwambia kwamba ni vizuri uweze kujikinga na mambo ya dhambi. Tafuta utakatifu wa Mungu, suia mambo maovu ndani mwako. Ambia Baba ambaye amekupatia hicho kipawa akupatie mamlaka, na hakika utembee kwenye uwepo wa Mungu, na hakika itakuwa baraka. Naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Ninaona Mungu wetu akiwa mwaminifu, ni Mungu ambaye anatenda yaliyo makubwa. Mpendwa, ninajua kwamba anaendelea kutenda yaliyo makubwa na anatawala, anatenda yaliyo ya ajabu katika jina la Yesu. Usikose kuunganika tena nami kwenye sehemu inayokuja. Naamini ya kwamba Baba anaenda kutenda yaliyo makuu, na naamini ya kwamba hakika naenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tu kwenye channel hii yetu ambayo unaitazama, Mungu ni mwaminifu ambaye anatenda yaliyo makubwa. Nataka niombe na wewe katika jina la Yesu, na naamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sande kwa huyu mtazamaji. Ninaamini unatawala, unatenda mema popote anaponitazama, wache ukambariki. Kuna watumishi wengi wangependa kuinuliwa, wangependa wafanye kazi yako, lakini kwa ajili ya misukosuko anafika mahali anavunjika moyo. Nimekuja nimtie moyo, nimekuja nimtie moyo katika jina la Yesu. Baba, tembea na yeye, muinue kwa imani, simama na yeye, mpikanie na kemee kila roho zote za mashindano ndani mwake katika jina la Yesu Kristo, kapate kushindwa. Pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo, naomba na hata kuamini, amen. Bwana akubariki.